Assist hapa. My dad bought land, akona every document hadi title. Akakaa 5 years akataka kuuza. The buyer ongoing kusearch akapata shamba iko na another title deed. Tuanze wapi? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa wafuasi iko hivi, in the classes za civic education nimekuwa nikiwaambia ukinunua shamba kama huna budget ya due diligence wachana nayo. Due diligence nimekuwa pia nikiwafunza kitu inaitwa geolocation. Geolocation ni client ambaye ananunua shamba anataka surveyor confirm that ile karatasi na groundwork zinaambatana. Sasa anafanyanga nini? Anaambia surveyor, wewe surveyor enda ununue survey plan ama mutation form ama deed plan ama registry index map. Akinunua anamwambia, wewe surveyor, si umehitimu, si uko registered na Institute Survey of Kenya? Fanya hivi, chukua coordinates ujilete kwa shamba. Sasa surveyor akijileta kwa shamba, surely utajua ile shamba yako documents zinaambatana. Sasa hapa ujue mfuasi vyenye anasema babake alinunua shamba akaconfirm details zote ziko salama, lakini yeye hakuwahi fanya transfer kwa sababu alibaki na original title deed ya mwenyewe. So alipeana pesa akabaki na original title deed. Wakati alibaki na original title deed akakaa nayo miaka 5. Kukaa nayo miaka 5 akataka kuuza. Akitaka kuuza, the buyer akajaribu kusearch ile title deed, anakuta inasoma jina ingine. So iko hivi, ujue kuna scam yenye huo unachezwa hivi, unaweza pata let's say ni shamba zinaitwa Njogu Surveyor. Njogu Surveyor ako Kiambu County. Hapo ndipo ofisi yake iko. Sasa na akiwa Gaton, akiwa so unakuta kuna title deed ambayo inasema Kiambu Gatondo, hivyo ndivyo title deed inasema. Sasa ndio nawauliza, ukiwa na title deed tano ambazo zinasema Njogu Surveyor, zote ni za Kiambu registry, zote ni za mahali maybe kunaitwa maybe Ruiru East. So location zote ni the same na tunasema hivi, title deed jina inasema Njogu Surveyor, ziko in the same registry, so your registry ni Kiambu, alafu location ya title deed zote ni Ruiru East Block 4 na Njogu Surveyor kona plot tano. Wewe customer na zote ni 50 by 100, so dimension zote ni 0.05. We ukinunua na plot moja ni ya 3.5, ingine ni ya 500,000. Ukinunua utajuaje that hii title deed ni hapa na si ya pale? So babako one mistake alifanya ni ukinunua shamba hakuenda transfer, hakuenda kuseek consent ya transfer. Juu kama angeseek consent ya transfer, consent haikaangi more than hawezi ukiomba consent after 6 months huwa ina expire. So babako tu alikaa na title deed ya mwenye alimuuzia. Hiyo ni mistake number one alifanya. Juu kama angekuwa ametransfer kwake ingekuwa kitu ingine, because saizi unakuta babako ako kwa shamba alipewa original title deed na hakupewa consent, so consent ya transfer iko. Nikikupea title deed yangu bila consent, transfer consent, hauwezi saidika kwa sababu hata ukiweza kuibadilisha DCI tutakuja baadaye watajua nani alisign zile transfer document. So back to our story, anauliza wataanza wapi? Sasa this is a very hard question, na ndio maana unakutanga stories za mashamba hata zikikaa 12 ama 15 years, kwa sababu one thing, the land search haisomi jina ya babake na babake yeye alitransfer, alinunua tu shamba akakaa tu na title deed, alikaa tu na title deed ikisoma jina ya mwenyewe. Sasa akikaa na jina mwenyewe hapo kuna shida mingi sana because maybe mwenyewe alimshort change. Maybe shamba ilikuwa 3.5 million na nimeeleza that situation yenye shamba jina ni ya mwenyewe in the same location, dimensions in the same, kila kitu in the same na title deed ni za mahali mbili tofauti. So unakutanga ukinunua shamba 3.5 unapewa title deed ya 500, ya ile 500, so that ukienda kwa ground after umemaliza kulipa unaambiwa aya, shamba yako si hii, hama kwa ile ya 500,000 na ushaeka 3.5 million, na hakuna mahali unaweza peleka mtu kwa sababu due diligence haijafanywa, na ukienda kotini utaambiwa ignorance is no defense. So sasa hii ni swali ngumu, ni swali ngumu and I think I'll keep thinking. Thank you.